Tovuti. Katika siku ya leo mambo ambayo utaenda kujifunza ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo utajifunza ni nani ambaye anaweza kutengeneza tovuti. Utaweza kufahamu hilo kwamba ni mtu aina gani ambaye anaweza akatengeneza tovuti. Lakini pia utajifunza tovuti namna ambavyo inatengenezwa, ni mazingira gani au ni mambo gani ya msingi uyaandae na uwe nayo ili uweze kutengeneza tovuti. Nikianza na swali la kwanza kwamba ni nani ambaye anatengeneza tovuti. Huyu ni mtu yoyote ambaye anapenda kujifunza namna ya kutengeneza tovuti, na si mwingine bali ni mtu kama wewe ambaye unatizama video hii sasa. Lakini sasa ni mazingira gani au mambo gani unatakiwa uyaandae kabla hujaanza kujifunza tovuti? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uliandae na uwe nalo, unatakiwa uwe na kompyuta. Kompyuta ni kifaa cha pekee kabisa na cha muhimu katika kozi yetu hii, kwani ndicho ambacho kitakuwa msingi wa kuwezesha wewe kutengeneza tovuti au website. Ukishakuwa na kompyuta bado haitoshi, utatakiwa uwe na vitu ambavyo vitaiwezesha kompyuta kufanya kazi ambayo unataka ifanye. Vitu hivyo kitaalam vinaitwa software. Software ni lipo somo lake ambalo ni pana kidogo, lakini kwa haraka haraka tu nikwambie ni maelezo au maelekezo ambayo yanaiambia kompyuta kazi gani ya kufanya na inaipa maelekezo namna ya kufanya hiyo kazi. Hiyo ndio inaitwa software. Lakini software hii sasa zipo aina mbili au katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunaliita text editor, na kundi la pili tunaziita browser. Text editor ni nini? Text editor ni software ambazo zinakuwezesha wewe mtumiaji kompyuta kuweza kuandika vitu ambavyo nitakufundisha katika kozi hii. Lakini ukishaviandika hivyo vitu kwenda kuona matokeo ulichokiandika, unahitaji kundi jingine la software ambalo linaitwa browser. Browser ni software ambazo zinakuwezesha mtumiaji wa kompyuta kuweza kutembelea tovuti yoyote ulimwenguni ili mradi tu kompyuta yako imeunganishwa na internet. Kwa video hii ya kwanza ya siku ya leo nitakuonesha software zote hizo katika makundi yake, lakini pia nitakuonesha namna ya kuzidownload na kuzinstall uwe nazo kwenye kompyuta yako. Cha kwanza, hakikisha kompyuta yako imeunganishwa na internet kama ambavyo ya kwangu imeunganishwa na internet hapa tayari. Baada ya hapo utaenda utafungua browser ambayo unaipendelea. Sasa browser nimesema ni software ambayo inakuwezesha mtumiaji kutembelea tovuti yoyote ile duniani. Kwa mimi browser ambayo ninayo hapa kwangu inaitwa Safari. Kwa mtumiaji wote wa kompyuta ya Mac, browser ambayo anaweza akaitumia ni Safari. Ila kwa mtumiaji wa Windows PC anaweza akatumia software kama browser kama Internet Explorer na nyingine nyingine ambazo ni za kudownload kama ilivyo Google Chrome, Mozilla Firefox, lakini pia na Opera. Zipo nyingi ila hizo ni chache. Okay, ukishafungua Safari inafunguka kama hivi. Hapa ukumbuka umeshaunganisha kompyuta yako na internet. Utakuja hapa utaandika okay. Hizi notepad, hizi text editor ziko nyingi, sawa? Lakini mimi ambazo naipendelea zaidi inaitwa Sublime. Hii hapa ambayo unaiona, sawa? Hii Sublime ni software, ni notepad, ni text editor ambayo kwangu mimi ni favorite. Naipenda sana hii. Kwa hiyo utakuja uta download for Mac. Kama ni kwa Windows itakwambia tu hapa download for Windows, uta download, uta install. Mimi tayari nimesha download na nimesha install, sina haja ku download. Lakini text editor nyingine ambayo naipenda pia inaitwa Notepad plus plus, this one. Pia unaweza ukaja ukaipata hapo ukachagua version unayotaka, kisha uta download na kuinstall. Ukiachilia mbali, ipo software moja inaitwa Visual Studio. Pia unaweza ukaidownload na kuinstall, inaitwa Visual Studio. Sorry, Studio. Pia unaweza ukadownload na kuinstall hii hapa Visual Studio IDE and Code Editor for Software Developers. Unaweza ukadownload hii hapa na ukainstall. Hii yote itakuwezesha wewe kuandika kodi. Okay? Kodi ambazo utakapozirani zitakupa output ya kile ambacho unakitaka, kama ni software, kama ni web, whatever. Baada ya kuwa umesha fahamu namna ya kuzipata hizi text editor, software, kundi la pili la software ambayo nilikwambia mwanzo Zinaitwa browser, na nikakwambia browser mojawapo ambayo mimi naitumia ni hii ambayo inaitwa Safari, lakini unaweza uka download hii browser inayoitwa Chrome au Google Chrome. Okay, utakuja tu hapo utaandika hivyo, kisha utakuja hapa download Google Chrome au